So utasema jina lako na maybe eneo ambao umetoka. Vijana tumesahaulika kwa mambo mingi sana. Vijana hawana kazi, na kukosa kazi hiyo inachangia vijana kuweza kuingia kwa vitengo vya nini, wizi na uhalifu mingi. Na hata juzi umeona ya kwamba tumempoteza kijana mwenzetu kwa haya matendo. Vijana wengine wameingia wakamkata wakamuua. Tunaitisha serikali kuu kupitia kwa Bwana Murkomen ya kwamba akaweze kuingilia hili swala la usalama, hawa vijana ambao wanaingia ambao wanaitwa 42 Brothers akaweze kulimaliza.
Feel so insecure tukitembea huku nje kwa sababu vijana wengi hawana kazi, hawana kazi, na hivyo basi nafanya wanaona kama sisi ndo target, since tunakaa hatuna nguvu, hakuna makazi huku nje. Na pia hiyo kidogo yenye iko, tukienda kuyatafuta kama attachment, tunapata tunaitishwa vitu zingine zenye sio resume na sio CV.
We need to show these leaders we don't depend on them. Tunaweza jisimamia sisi wenyewe, tukaanza safari ambayo tutawa involve. Watakuja wenyewe waombe ruhusa, wanataka kuingia kati yetu, na the moment wanaingia, tutakuwa tumepanda class. Ukweli uongo? As long as we have an idea, this is an idea we are selling. It is still a young kid, a young fresh idea yenye tuko nayo. As long as tuna build, sisi vijana tushikane, tutembee pamoja.
Lazima vijana kama vijana tukuje pamoja na tuweze kuongea kwa sauti moja ili tuweze kushikana kwa pamoja, manake hawa wazee wamechukua huu uongozi na hawataki kuondoka, na wao wanaendelea tu kuchukua hongo na bado hatuna kazi.
Pata vijana wengi hapa Mumias West, Mungu alitubariki, sisi ni wasomi, lakini mtu amesoma, ameenda university, amemaliza, amegraduate, anarudi hapa nyumbani, unampata na jembe, anaenda kulimia mtu apate 200. Na tumejaribu njia zote za kutafuta kazi, tumeshindwa, kwa sababu tumetokea na hii activity yetu ya Talanta Mashinani, ili vijana wenye wako na talent waweze kujisimamia kiwao, ili vijana wako na talent, talent zao zianze kuwalipa. Juu tumekuja tuka realize that talent pays. Unapata leaders wetu wana concentrate sana na women groups, lakini wanasahau kwamba vijana pia we have our own groups.
Tushikane pamoja, tunaweza fanya skills. Ukiwa wewe ni kijana ambaye unajua kufanya carpentry, unaweza chukua kijana mwenzako umfunze hiyo skill. Tushikane pamoja kama vijana, ndo tutaweza kukabiliana na changamoto zetu zote.
Tunasema ya kwamba we will not rely on the leaders. That's why we have come together at least tuanzishe kitu ambacho kitaanza kutusaidia. When you look at the other center, utaona project ziko huko tushaanzisha.